Ni aje wasee, thank you so much for always coming back kuwatch video zangu. Leo ni ile siku tena nitakuwa na wa take through. We are going for a walk kama family, mimi, Kevin and the kids na mtoto wa beshte yetu. Na leo nimedecide kushare another very informative video like kwa nini napenda kukaa huku Germany, kwa nini nilibaki after my au pair year, na kwa nini pia wewe unafaa kukuja, like the things I love about Germany. Unaweza walk with us as I share this video. Watch and listen. Listen very, very carefully. Sawa sawa. Watu ambao unaona hapa kwa video ni bwanangu na watoto wetu, like kama nilivyosema. So the first thing I love about Germany is the fact that education is free. Nilimention kuwa masomo huku Germany ni bure na hawatengui, hawasemi hapana, wewe umetoka Afrika ama umetoka Asia hapa utalipa shule. Hapana, masomo huku ni free. Kulingana na Wajerumani, masomo haifai kutreatiwa kama a commercial product, haifai kutreatiwa kama a commercial product. Alafu hiyo kupatia watoto access to higher education ina ensure economic growth and welfare for the greater population. They see it as something valuable. As in, wanaona masomo inaongeza value kwa country yao. The more watoto wako na hiyo elimu, ndio maana sasa country yao, I think hata I feel it's even better kwa sababu they give the kids hiyo chance ya kusoma. Unlike places where I come from. Yeah. Sitaki kuongea sana lakini mnajua venye nasema. And the good thing is, unaona hata hii ukikuja kustudy, of course wanaitishanga hiyo blocked account, lakini unafaa uunderstand hiyo pesa yenye una block sio ya government, sio ya kulipa shule, hiyo ni pesa yako ya kuonyeshana unaweza kujimaintain as long as uko huku Germany. Nitafanya an extra video on how to come to Germany as a student, as in kuingia university. Another thing, kuna hii vocational training ambayo nimeongelelea. Unakuja, unasoma, unalipwa, unapewa accommodation, as in hawatengui, hawasemi hapana, wewe ni Mwafrika, wewe sijui ni nini, hapana, hawatengui, na masomo ni bure from the age of 3. Most of the places unapata watoto kutoka age 3 hawalipi kindergarten, wanasoma free, maybe wanalipa From there hadi university masomo ni bure.
Pesa ya food.
Lakini kama kawaida, unajua watoto sijui saa zingine wanakuanga aje, they get that opportunity lakini still hawasomi. Another thing napenda Germany ni their healthcare system. Unaona, according to the healthcare system ya Germany, kila mtu ambaye ako huku Germany ako insured. Kama unafanya kazi unalipa hiyo insurance, wewe mwenye umeandikwa unalipa half of the insurance na mwenye amekuandika anakulipia half. Na kama haufanyi kazi, serikali ina make sure inakulipia hiyo insurance and you are covered. As in ukienda hosi, si eti unaambiwa ulipe kwanza ndivyo utreatiwe. Hapana, hata kama umekuja huku kuvisit, umekuja of course uko na hiyo insurance yenye umelipiwa na mwenye amekuinvite, ugonjeke, they are going to treat you hata kama hawajui hiyo insurance italipa ama haitalipa, alafu mtaanza kulipana baadaye. Unlike home venye mtu anakufanga hapo juu watu hawana pesa. That's another thing I love about the German. Huku anything, hata kama ni mtu ako sijui na nini, unatreatiwa, hakuna sijui kuchangisha, hakuna kufanya nini. That's one thing I love about Germany pia. The next one ni racial tolerance. Najua Wajerumani pia kuna wale ambao wanakuanga wa racist, lakini there is a tolerance ambayo yenye iko. Huwezi compare Germany na America venye wanatreatingi especially us watu weusi. Hapana, huwezi compare. Alafu according to the German laws, for example ya job ya kufanya kazi, tunakuanga tuko protected. Kwa hizo contract zao zote zinakuanga zimesema hakuna mtu ambaye anafaa ku discriminatiwa kwa sababu yeye anakaa hivi na hivi because of their race. Hapana. Na hiyo ni kitu moja mi find ikiwa very good, kwa sababu kama haingekuwa, I'm sure kuna wale ambao watu wangegrab hiyo opportunity kututreat like we are not humans. Another thing is the maternity leave. Huku the moment umepata mimba, kama wewe ni mwanamke, kutoka hiyo time uko na mimba uko protected. Hakuna mwajiri ako supposed kukufuta kazi kwa sababu uko na mimba. Hapana. Alafu daktari akisema hapana, huyu mama ako in a condition ambayo haezi endelea kufanya kazi, anakuandikia Verbot, anaandika huwezi fanya kazi tena, unakaa nyumbani hizo miezi 9 za mimba, na hizo miezi 9.
Hizo miezi 9 zote unalipwa mshahara yako full kukaa nyumbani. Alafu ukizaa uko na right ya maternity leave ya up to 3 years. Na bwana yako ako na right ya maternity leave up to 2 months. Lakini hii ni nyinyi mna decide kama wazazi. Kama tuseme wewe ni demu umezaa, lakini ulikuwa na ka project, labda ulikuwa na shule lazima uende, bwanako anaweza chukua hii maternity leave long na wewe uchukue hii kidogo. Alafu mkiwa hizo maternity leave, tuseme unafaa kupata 75% of your salary ukiwa kwa hiyo maternity leave. Of course sio up to 3 years, up to 2 years. Unaweza sema either upate hiyo pesa yote within the first year, ama upate ukatwe nusu upate within the 2 years, ama zidividiwe upate zote within the 3 years. Wewe ndio utadecide. Alafu after hapo kwa maternity leave, tuende kwa child care. Mtoto kutoka the age of 1 year ameitikishwa kuenda kwa shule, anaweza enda daycare, anaweza enda kita, hizo vitu zote. As in huku mtoto hata kung'ang'ania ama hata kusumbua ati nawe hautaenda shule. Hapana, kuna hiyo kitu. Lakini watoto under the age of 3 years ni wewe kama mzazi utalipa depending with how much muna make kwa house yenyu, pesa ngapi muna make. Na kama wewe maybe ni single mother, unataka kusoma, hauna pesa, of course unalipiwa na serikali. Unalipiwa na serikali na mtoto from the age of 3 years, kama nilivyosema, masomo ni bure. Masomo ni bure. Alafu the next one, kutoka hapa nimeongelelea stori za kusaidiwa na serikali. Let me go to the social benefits. Tuseme wewe uko huku Germany, hauna kazi, bwanako hana kazi. Serikali ya huku Ujerumani inakuanga na pesa ambazo inasaidianga watu ambao hawajiwezi. Mnalipiwa nyumba, mnapatiwa pesa ya chakula, as in mnapewa pesa ya kujisupport kimaisha, mnapewa kila kitu. Hadi mnalipiwa kadi ya kumove from one place to the other. Tuseme unataka kusoma language, unalipiwa hizo vitu zote. Na ndio maana unapata watu wengine wanakujanga huku wa ambao hawatumii akili yao vizuri, kama nitakavyosema, kama uko hapo pia wewe ni tusi, kwa sababu unasahau future yako. The moment unakuja huku una take advantage ya hizo social benefits, unakaa tu hapo unagojea kila at the end of the month unapewa mshahara, mnakaa tu hivyo. Maisha yenu ile ikifika mwisho, mumeona that's the perfect way to enjoy maisha huku Germany. Anyway, kuna wale ambao they are in those situations, si ati juu ya kutaka, ni juu hawawezi. Au na siwaingiliangi sana. Lakini hizi pesa za social benefits ni zile pesa wale watu wanafanya kazi wanalipa taxes. So at least huku Germany tunaona pesa yetu ya taxes kwenye inaenda, unlike yeah, sitaki kusema those places zenye hauonangi hizo pesa za tax hata kwenye yu huenda. Alafu wa Germany wana welcomingi a lot of refugees. Like ukiangalia hii time ya Ukraine venye imehappen, they took so many people in. Walichukua Syrian in, wanachukuanga pia Waafrika wenye wanakuja huko wakiswim kwa sea, wanachukuanga marefugees wengi sana. Lakini hiyo si kumaanisha ukuje ujipeane. If you don't have a good reason, if you don't have a good story, watakudeport. Pia deportation wanafanyanga. So the next thing napenda juu ya Germany ni timing. They keep time, unlike us Africans. Eh? History ya keep time, it's not our thing. So the moment umekuja huku Germany, unajipata wewe tu unakuwa Germanized. Eh? Unaanza story za kukeep time. Ah, wacha tu ati vitu important kama appointment za daktari na hizo. Hapana, hata kama umealikwa mahali party, fika on time. Kama umeitwa na mtu date, tuseme hawa watu wanatafuta mzungu, mzungu anakuambia tupatane saa 8, unafika hapo saa 10. Hey, that will be over for you, baby. Hey, that will be over for you. Yeah? So huku napenda the fact that they keep time in everything, yeah? Unajua? So the next one ni Germany system is family friendly. Like nimesema, umesikia pale venye wana protect mama na mke ambayo ako na ball, hizo stories za maternity leave umesikia. Niliwaambia from my other videos, huku Germany ukizaa mtoto analipwa kutoka hiyo mwezi, kutoka hiyo siku amezaliwa, analipwa per month kutoka 2022 saa hii ni €250. Analipwa hadi afikishe 25 years ama hadi ile siku atamaliza college yake ya kwanza. Tuhamwe? Yes, alafu tuseme maybe wewe kama mzazi hauko kabisa, huko able kabisa kusupport huyo mtoto, anapewa kitu ambayo inaitwa Unterhalt.
Anapewa child support. Anapewa child support. Na kama pia kuna vitu ambazo wewe kama mzazi bado hauko able, serikali ina provide. I love the fact that huku serikali imetambua familia, imetambua watoto, wanaona the kids ndio future of tomorrow. Kitu ingine ambayo napendea Germany ni well structured public means of transport. Unaona huku Germany kuna train, kuna mabasi, kuna hizi Straßenbahn, hata sijui zinaitwa aje. Hizi zinapitanga kwa street, kuna ma-U-Bahn, as in hizi ma public means ziko kwa wingi kabisa, na si zati kama Kenya venye unapatanga sijui matatu ni ya Kamau, sijui basi za sijui kwenda wapi, sijui ni za wapi. Hapana, most of the public means, I think even all the public means here zote ni za gava. Watu wengi hata huku Germany hawananga magari kwa sababu tuko na access ya kutoka from one place to another, na watu wengi, wengi ambao wana magari, hizo magari wanatumia maybe kwenda shopping na kuenda ma road trip na familia, but kama ni access za kwenda makazini na kurudi, hizo tumesortiwa out na public transport. Alafu si expensive. Public transport huku Germany sio expensive na inakuanga punctual na on time. Unakumbuka pale pa timing? Ukikosa kukeep time hautakuta ati makanga anagonga gonga gari hivi anasema 145 145 Ruiru ndani. Hata kama kwa stage hiyo time atapata mtu mmoja, anaenda na huyo mtu mmoja. So ukikosa kukeep time hata basi ama train hautapata. The next one, ile kitu napendea Germany ni all humans have the same rights and opportunities. Unaona huku Germany sisi wote ni binadamu. Of course kuna wale Wajerumani wanakuanga na karoho kachafu, wanaona ni kama sisi wa Kenya ama sisi wa Afrika tulikuja huku kuchukua opportunities zao. Na sijasahau, hata nilisahau kumention hapo mwanzo. The reason yenye inatuma nifanye hii video ni kwa sababu nataka kushare na nyinyi zile vitu ambazo ni negative about Germany, kwa sababu hatuwezi kuwa tuna preach kila siku kujeni njia za kukuja na hatuambii kwa ground venye kuko. So before niende kwa hizo vitu nikafikiria wacha niseme the good things, the advantages, alafu tuende kwa hizo vitu zingine. Unajua kuna watu wengine wengi sana wananiulizanga how do I deal with racism and all that. Hiyo sasa itakuja on my next video. So another thing yenye napendea Germany ni ya kwamba wanatupatia sisi foreigners opportunity, wanatupatia chance ya kubetter ourselves. Unakumbuka pale kwa education niliwaambia hawatengui, hawasemi oh, kama we ni Mkenya ama we ni China lazima ulipe shule. Hapana, wanatupatia those opportunities.
Warte.
Na I feel like that's a good thing because most of us hatukuweza kusoma ama ku better ourselves back home.
Komm, before Wambui nein sagt. Müssen wir.
So huku tunakuja tunapewa opportunities. Kuna mahali niliona kwa TikTok kijana mweusi, I don't know alikuwa ametoka wapi, akisema huku Germany the only kazi watu weusi wanapewangwa ni kazi za kuosha na sijui kazi zingine chafu.
Nein.
Hapana, me I can talk for myself na naweza sema huku Germany the only thing una need ni kujituma.
Eliana, stop that.
Ukijituma ulearn the German language in a way that unaweza present everywhere, ukae ukiwa informed, rules zote zikitokea unajua, ukae as in ukiwa updated. Ai, hakuna huku opportunities ziko, na saa zingine we end up being even better than the Germans themselves. Another thing napendea Jerumani ni kwamba people follow the rules, na ukikosa kufollow rules unapigwa fine kama ile niliwaambia on my last video. Na that's something that I na respect about Germany. Unaona venye sasa insurance inaambiwa medical insurance lazima kila mtu akuwe nayo. Kama haingekuwa hivyo, I think so many people wangekuwa washakufa saa hii. Ama unaona utu tu rules tudogo tu vitu tudogo tudogo twenye places ka home maybe hawafuatilii. Hizo ndizo vitu zingine napendea huku. As in kila kitu inafuatiliwa, iko na mtaratara. Alafu another thing napenda juu ya Germany ni kama we ni mfanyikazi na umefika to a point unasikia hapana, uko challenged. Uko challenged, kuna kitu unaweza apply, unaweza enda kwa daktari wako umwambie umefika mwisho na uwezi, unataka break.
Anaweza kuandikia uende rehabilitation. Kuna yenye unaweza enda na mtoto wako inaitwa Mutter and Kind, mother and kid, na kuna ingine inaitwa father and kid. If you're a male parent, unaenda na mtoto wako, mnaenda, it's like a vacation where mnafanywa therapy, mnaenda kwa beach, it's like a vacation with kanini kadogo. Unatreatiwa in a way that you are out of that situation yenye inakuletea stress. Na ukisema, "Oh, mi niko stress, I need to go and see my parents," they also cater for that. So guys, kama mnavyoona hapa kwa video, this is another puppet event, puppet theater event coming up. Na hizi ni vitu zenye za kuentertain watu. Ika saa hii tuko holiday ya 6 weeks, shule zimefungwa for 6 weeks, lakini kindergarten wamefunga for 3 weeks. So hizi ni vitu zenye zinaweza entertain watu hii wakiwa home. And I'm happy that hapa kwa village yetu, kama nilipoambia last time, tunakuanga sorted when it comes to events.
Wanatoa stima. Yeah. Hivyo wanatumia stima ya serikali. Sasa hii imeowniwa na mtu mmoja. Of course juu ni puppet theater, hizi vitu zote kwa hivyo ni za mtu mmoja.
Another thing napendea Germany ni kuna kitu ambayo inaitwa Job Center. Job Center ni mahali ambayo wale wako unemployed wanaendanga wanajiregister huko, na Job Center kuna watu ambao wanakupatia Beratung, which is advice on the best career path yenye unafaa kuchukua. Wanakusaidia kutafuta makazi, wanakusaidia kuandika CV, wanakusaidia kuandika majobs application. Tuseme unataka kusoma, wanakaa chini na wewe, wanakuguide through ama wanakuadvise, munakaa pamoja, wana learn your strength and your weaknesses, wanakuambia ni nini ambayo unafaa kufanya na ni nini ambayo hufai kufanya, and all those services are free. Hiyo ni kitu moja I swear naonanga ikiwa poa. I love that about Germany. The other thing I love about Germany is the child protection. Najua hii at some point watu wanasemanga, "Oh, hii si poa, inanyang'anyanga wazazi watoto, especially us foreigners." Wacha nikwambie, not all parents are in the right state to have kids ama to take care of kids. So back to the video, hapa mnaona kuna aka kakitu kanaonyesha directions za kwenye tunaenda, na hii ni forest. I think on my other video niliwaonyesha aka kamsitu, lakini hauwezi potea. Si unaona kuna two points ambato tunaonyesha mtu kwenye anafaa kwenda. Yes, that's another thing I love about Germany. Kila kitu iko na mtaratara. So nilikuwa nasema I love the fact that watoto wanakuanga protected. Hata kama watu wengi wanasemanga, "Oh, tunanyang'anyangwa watoto bure." Hapana, I feel like wazazi wengine hawakuangi in a state. Wazazi wengine, they are so much depressed, they are sick, they cannot even be able to take care of themselves. So me, I don't see the why mtoto anafaa kukaa in such a condition or in such a situation kwa sababu tu ulimzaa, na there is a way anaweza wekwa in a better place or in a better situation. Najua most of you hawata agree na mimi, but that's one thing I love about Germany. Kama mimi singekuwa in a good state kuangalia watoto, kama Kevin maybe angekuwa mlevi, sisi wote tunakunywa, watoto wanakaa huko na madiaper chafu, watoto wanakaa huko wameteseka, ama tunawafungia kwa nyumba, tunaenda out. Hai, siwache tu mtu mwingine awatekiekea kama wewe huwezi. Another thing ambayo napendea Germany ni job opportunities. Alafu according to hii law mpya ambayo imetolewa 23rd of June 2023, ambayo inaitwa opportunity card. Hii visa ambayo inaitwa opportunity card ambayo inatuitikisha sisi hata wa non-EU members kukuja huku Germany kufanya kazi. I feel like this is the best thing ever. As in, na kama uko home unagojea chance ya kugrab na hii opportunity chance, make sure you learn the German language. Najua wamesema sio lazima usome Kijerumani, but learn the German language. Alafu pia kama wewe uko home na you're trying to apply, make sure you apply as so many places and write so many like Don't only apply one place.
Applications.
Endelea kuapply, don't give up. Hata kama uta apply 100 times, keep applying. Alafu kuna hii YouTube channel ambayo it's a Kenyan family ambao walikuja huku Germany. Wife alipata job akakuja na familia yake yote, wanaitwa the Rajore clan.
It's a YouTube channel, they share their story, venye wife alipata job, venye wife alikuja, venye walimanage kukuja kama family yote, walikuja wote, na nitawapeleka kwa hiyo channel tuwa support na tusikize pia. We grow together na hiyo The Rachore Clan. So jobs ambazo ziko on demand huku kwa Germany ni software developers, IT professionals, healthcare professionals, engineer, financial professionals, sales and marketing professionals, human resource professionals. So kama uko kwa hiyo and any other, try to apply. I'm going to put some of the link or the places where you can apply kwa description box. Muingie, mtafute kazi. Mtafute kazi bila mchezo. Si kuandika application moja alafu ina maybe unakuwa denied, unakufa roho. Hapana, these things saa zingine lazima ufaitie. Eh? Saa zingine lazima ufaitie. Unajua mimi, I don't know about you, but mimi nakuanga wale watu hawananga bahati within the first time. I have to keep pushing. I have to keep pushing. So changamka, changamka. Alafu last but not the least, it's the disability benefits. Seriously, disabled people are entitled to allowances and special employment condition. Unajua huku Germany hufai kuterminate contract ya mtu ati kwa sababu yeye ni disabled. Ama kila kampuni yote yenye iko na more than 12 workers iko entitled to make sure they have one of the workers has disabilities. Unaweza kuwa wewe ni kiwete lakini akili yako iko sawa, so unaweza fanya kazi. Unapatanga most people maybe they are physically disabled but mentally wako sawa, so unapata those people wako capable kufanya vitu mingi sana, and that's one thing I love about Germany, because wako protected, wako na special protection kama free transport, parking slots, they come fast everywhere. Like, I just love that about Germany.
So hapa mnaona wase pameandikwa na city ya huku kwetu ambayo ni Harsefeld. Wamesema hapo hujaitikishwa kutega samaki. So na last time venye niliwaambia kuna watu wao na maji kaa hii wanaona venye watachapa swimu, eh? Kamwili kanawaambia tu hivi, wanachekechwa tu hivi. Wanasema wafanye dufu mpararo. Hapa hujaitikishwa, kuna samaki na hufai kutega na hufai kuswim. Alafu sijui kama mnaona huku ndani kuna camping places, like saa hii time ya summer kuna tushamba, unaweza weka your camping things huko alafu una camp. Alafu tumefika kwa playground. Last time sikuwaonyesha kwa playground juu ya watoi. So saa hii tutaangalia tu kama watoi ni wengi, alafu nijue kama mtaona kitu. Ah, Ente. Da ist eine Ente und Ente, baby. No, don't run away, babies. Msipotee. Ah, huku Germany tunaziita Ente. Sasa mnaona, I think huyu ni mama na mtoto wake na wananipotelea chui chui chui. Mnavyoona pale mbele ndipo hiyo playground ya watu iko. This is a public place penye kila mtu anaweza kuja na watoto wake. Imetengenezwa tu ikiwa tu place yenye watoto wanaweza kuja kucheza. Yes, niliwaambia watoto wa huku hawezi kaa kwa nyumba. Mtoto anakaa kwa nyumba hivi anakwambia hapana, twende. Hata huyu wa 1 year ananipatianga viatu, ananiambia hii maneno ya kukaa kwa nyumba sitaki, so inabidi mmetoka nje. Anyway, sitaki kufilm hapa sana juu ya watu hii.
So guys, ni vitu mingi sana naweza ongelelea zenye napenda Germany, but hii ni kitu ingine moja. Ati huku hakuna ati ule mzazi ni yeye anafaa kufanya hivi na watoto ni yeye anafaa kufanya hivi. Hapana, huku kila mzazi ako na right, eh. Kama sasa unaona Kevo ananisaidia kwenda kucheza na watu hii, Kevo hunisaidia kwa nyumba, kazi za nyumba, Kevo hunisaidia kuangalia watu hii saa zenye siko home. Eh? Hiyo ni kitu ingine napendea Germany, like we are all equal. Hakuna ati sijui ati you are a male parent aba sijui nini anga nini aga ke aga Ugikuyu.
Mwachishie mikono.
Hapana, hiyo ni nonsense yote.
Hände hoch, Mama, Hände hoch, Hände hoch.
Anyways, wacha nimalize hii video hapa kwa sababu I think naweza ongea the whole day.
Ja, Hände hoch.
Lakini watoto walijinice, watoto walijibamba, na I hope ya nyinyi mmefurahia kuona hii mtaa yetu. Anyways, hapa Thank you so much guys kwa kuwatch na see you in the next one. Bye bye. If you're in Germany, let me know what I missed out. Yeah? If you're somewhere else in Europe, in the US, in Gulf, let me know some of the things that unapenda juu ya country yenyu. Thank you so much. Bye bye. Hassan Felin.
Eliana, aufpassen, du bist ganz hoch. Da nicht loslassen. Da nicht loslassen, Eliana. Bist du da oben? So, komm. Und dann was willst du machen?
Be.